Hatimaye baada ya kuwepo kwa stori nyingi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye ndoa ya msanii Ali Kiba, hatimaye rasmi sasa tunaweza tukasema hivyo, mkewe bibie Amina mrembo kutokea Kenya anathibitisha wazi leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kila kitu kimefikia tamati na sasa hivi tayari yuko free. Yako mengi tutayazungumza hapa, lakini kubwa zaidi ni juu ya ndoa ya King Kiba. Yako mengi pia ambayo huwa yanaendelea kwenye ndoa za watu huko majumbani kwao. Wanasema kuta nne za nyumba zina siri nzito sana kwenye nyumba za watu humo ndani, juu ya kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Though pia tumekuwa tunaona Ali Kiba ameendelea kufanya poa tu kwenye mziki wake na kwenye matamasha tofauti tofauti, and mara ya mwisho pia tulipata nafasi ya kumuona akiperform kupitia tamasha kubwa ambalo lilifanyika kwenye happy birthday ya mzee Jakaya. Ilikuwa ni birthday day ya mheshimiwa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa Mrisho Jakaya Kikwete, ambapo tuliona Ali Kiba akiperform pale na kufanya poa sana. So wanasema yako mengi kwenye ndoa bana, kiukweli tukianza kuielezea tutakesha. Wakati tumesikia story nyingi kuhusiana na bibi Amina, mara ya mwisho nakumbuka tulikujuza pia kupitia hapa hapa Hot Chamber kuwa alidai talaka yake huko nchini Kenya, ambapo aliweza kufungua mashtaka na kudai pia kiasi cha takriban milioni 4 kwa mwezi kwa ajili ya mahitaji yake yeye pamoja na watoto wake, ikiwa kama pesa ambayo itakuwa inatolewa kwa ajili ya matumizi ya familia. Lakini baadaye msanii Ali Kiba, ambapo tuliambiwa tamati yake ilikuwa ni Ijumaa ya miezi ile ambayo kesi ilifanyika, na baadaye tukaona Ali Kiba ameweza kusolve before ya hiyo Ijumaa kufika, ambayo tulikuwa tunasubiri kuona conclusion and ndoa ya Ali Kiba ikawa imerejea tena na maisha yakawa yanaendelea. So ni kama bro alijitahidi pia kupambania na kuweka kila kitu kiweze kukaa kwenye mstari. Sasa ebana, kama ujuavyo pia kwenye ndoa yako mambo mengi, as I told you before, pia hizi hapa ni story ambazo tumekuwa tukizishuhudia mara nyingi, wakati tunaamini furaha imejaa tele kwenye maisha ya Ali Kiba, lakini kuna indicators pia kadhaa tumekuwa tunaziona ambazo zinaonyesha pia kwamba vitu haviko yente, yani sawa, kwa sababu mara mwisho nakumbuka pia Ali Kiba hakuweza kuhudhuria kwenye siku muhimu ya mahafali ya kijana wake ambapo alikuwa anamaliza kidato cha saba, ilikuwa darasa la saba lile, lakini Ali Kiba pia hakuweza kutokea na watu wakasema jamaa majanga ni mengi kwenye ndoa yake, though pia amekuwa akionyesha kusmile na vitu kaivo hapo. Ni kama utu tulivu haupo kabisa kwa King Kiba. Oya, sasa leo mapema kupitia Instagram ya mrembo bibi Amina kutokea +254 Kenya, shemeji wa pili huyu sasa anataka kututoroka ama kuondoka kumwacha ndugu yetu kaka yetu kipenzi. Na ukirudi kwenye listi ile konki kabisa, basi utagundua kwamba huyu hapa ni shemeji wa tatu kwa maana ya Tanasha Donna, pia kwa mrembo wa Ben Pol ambaye pia waliweza kuachana baada ya mambo ya hapa na pale, lakini sasa hivi tena tunaachwa na mrembo mama yetu kipenzi huyu bibie Amina ambaye tayari na Ali Kiba tunavyojulishwa ni kwamba kila kitu kimekwisha kumalizika kwa mujibu wa stori za watu wa karibu. Lakini leo mara ya kwanza kabisa mama yetu bwana ametupostia video, ni picha moja ambayo inaonyesha ndege anayeachiwa kwenye kama sehemu yake ya hifadhi, huwa vinaitwa kama kienga hivi nyumba zao zile. Nafikiri hizi ni nyumba ambazo zinatumika sana kwa watu wa Hong Kong, China huko. Nimeona pia sehemu kama okay, Uturuki, sehemu kama hizo kumekuwa na vinyumba fulani hivi ambavyo hutumika kuhifadhia ndege, na mara nyingi pia ni ndege fulani hivi aina ya kasuku. So ni kama kimefunguliwa halafu ndege ametoka, na pale chini ameandika official free, yani ni kwamba kuanzia sasa hivi tayari yuko free na jimbo liko huru, unaweza kutuma maombi yako ya kazi kijana popote ulipo, kwa sababu ameandika kwamba official na ameweza kutuwekea hicho kijumba kikionyesha ndege akiondoka na kuelekea pale ambapo yeye anahitaji, kwa maana hii hayuko tena tayari kubanwa. Anaitwa Noah anasema Okay, sawa bana, hebu tuachane na mambo, sio kesi. Kuna ujumbe jamaa alikuwa ameuandika hapa though unahusiana na ndoa, lakini Matusi pia, so kesi tuachane nao. Bana, hivi ndivyo tulivyojuzwa kwamba tayari ndoa ya King Kiba ni kama vitu haviko sawa, haviendi kabisa. So tutegemee maybe kusikia story pia kuhusiana na mambo za kimahakama, kuhusiana na taraka. Unajua tena taraka bwana, kama tumewahi kufunga harusi, so kuna mambo ya mgawanyo wa mali hapo. Bwana, stay tuned. King Kiba. Oya, noma sana. Unaweza kunijulisha kwa kunitumia ujumbe wako sasa hivi tukaenda sawa, pia itakuwa inapendeza kinoma noma. Kazini wako mimi naitwa Samba, unachokitizama ni HOT Chamber. Tuma jumbe zako saa hii hapa mimi nizifanyie kazi. See you next time mwanangu, wherever you are.